Jina naitwa Godfrey Mbowe, ni mwanasaikolojia na mnasihi na mtaalamu wa afya ya akili. Leo natamani tuongee kuhusu mahusiano yenye afya. Mahusiano ni sehemu muhimu sana kwenye maisha ya mtu anayeishi hapa duniani. Lakini mahusiano yenye afya yanadai mawasiliano mazuri yenye uwazi lakini yanayoeleweka. Na ndani ya mawasiliano haya yenye uwazi yanayoeleweka, ndani yake kuna yale mawasiliano kwa njia ya maneno, lakini na mawasiliano kwa kuangalia viashirio vya mwili, tunaita non-verbal. Na mawasiliano haya maana yake unaweza kusikia maneno ukaelewa, lakini pia ukamwangalia mtu ukapata maelezo kwa kumwangalia kwamba huyu mtu ana huzuni, labda ana hasira, hataki kuwasiliana, anajitenga, vitu kama hivyo, kwa kuangalia yale ambayo si ya maneno. Lakini leo kama mwanasaikolojia na mtaalamu wa afya ya akili kwenye nyanja ya kisaikolojia na unasihi, ningetamani kuongea mambo kama saba ambayo yanaweza yakasababisha uhusiano wenye afya njema katikati ya watu. Moja, lazima ili uwe na mahusiano yenye afya ni muhimu kuwasiliana kwa uwazi. Ni muhimu sana kuwasiliana kwa uwazi. Ueleweke na wenzako wakuelewe vizuri. Uwe na uwazi kabisa. Lakini jambo la pili ni muhimu sana katika mahusiano yako, penda watu na kuwaheshimu. Kila mtu kwa rika lake, kwa namna yake na kwa mahali alipo na kwa cheo alicho nacho. Wapende watu na kuwaheshimu. Mheshimu kila mmoja kwa namna yake. Uhusiano wako utakuwa bora katikati yako wewe na watu, kazini, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, utakuwa wenye afya. Lakini jambo lingine, ukiumizwa kwenye mahusiano na mawasiliano na watu wengine, jitahidi kupona haraka kwa kusamehe na kuachilia. Jitahidi kusamehe mapema ili uchungu na hisia za maumivu zisibaki ndani. Ukiumizwa kwenye mahusiano, tafadhali hakikisha kwamba unasamehe na kuachilia ili uweze kupona mapema na uendelee na uhusiano na mahusiano, na uhusiano wenye afya njema. Lakini jambo lingine, using'ang'anie kuwa mkamilifu, kwamba unataka kuwa perfect. You want to be perfect, unataka kuwa mkamilifu, lakini jitahidi kuwa sahihi, be right. Na wakati unapokuwa sahihi, jitahidi pia kufungua mlango wa kukosolewa. Uwe tayari kukosolewa. Using'ang'ane kwamba mimi ni sahihi, wengine wako hawako sahihi. Hicho kitu kitakuletea shida kwenye uhusiano. Uhusiano huo hautakuwa na afya. Kwa sababu uking'ang'ania kwa mimi ni perfect, mimi ni mkamilifu, utaanza kuona wengine hawana maana, utaanza kuona wengine wanakosea, na kwamba mahusiano yako na uhusiano wako hautakuwa na afya na watu. Angalia kazini, wale ambao wanang'ang'ania kwamba wao wako perfect, wana ukamilifu, hawataki kukosolewa, hawapendi kukosolewa, na wakikosolewa wanakuwa wakali, hawana nafasi ya kuchukua ya kumpa mtu mwingine kuambia, hili jambo si sahihi, nafikiri liko hivi. Basi hakikisha kwamba unajitahidi kuwa sahihi kutoka moyoni, kwamba mimi naona sahihi, lakini wakati huo huo unafungua mlango wa kukosolewa. Jambo lingine, jambo la tano, usiseme sawa jambo ambalo sio sawa. Jambo ambalo sio sawa, sema hili sio sawa kwa sababu moja, mbili, tatu. Kumbuka ni uhusiano wenye afya. Kumbuka ni uhusiano wenye afya, na uhusiano unadai mawasiliano. Na unapowasiliana sasa, usitamke jambo ambalo sio sawa kwamba ni sawa. Jambo ambalo sio sawa, sema hili sio sawa, lakini jambo ambalo ni sawa, sema hili jambo ni sawa. Kwa Sababu moja, mbili, tatu, na ili jambo sio sawa kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Lakini jambo lingine kwenye mahusiano yenye afya, uwe mtu mwenye kufikika. Usitengeneze ukuta kupita kiasi, usitengeneze hasira, usitengeneze tabia ambayo unatengeneza ukuta kati yako wewe na watu wengine. Unapotengeneza ukuta kati yako wewe na watu wengine, unasababisha mahusiano yasiyo na afya. Uhusiano usio na afya si sawa sawa. Kwa hiyo tengeneza huo hali ambayo unafikika, you are free, uko katika hali ambayo unaweza kufikika na watu, na watu wanaweza kuwasiliana na wewe, na wewe unawasiliana nao honestly, kwa ukweli ndani yako, naona kwamba hili jambo ndivyo ninavyoliona, na wakati huo unatoa room ya kukosolewa, ya kuambiwa mbona hiki si hivi, unapokea na mawazo ya watu wengine. Lakini jambo lingine la saba, leo niseme haya mambo saba, kuepuka tabia ya magomvi. Ama tabia ya magomvi sio nzuri. Ni vizuri ukawa na utulivu wa ndani. Epuka mahusiano yenye magomvi. Tulia ndani yako, halafu angalia kama kuna vita ndani yako mwenyewe, kama una inner conflict ndani, anza kuchunguza. Je, hiki kimesababishwa na nini? Unaweza kumfuata mtaalamu wa afya ya akili au mwana saikolojia au mnasihi na msaikolojia akusaidia jambo hili, ukaona utulivu wa ndani, ukapata sababu za hali ya magomvi, kwa nini unahusiana na hali ya hasira. Ukaanza kuona kwamba hichi kitu ni cha kutengeneza. Kwa hiyo ukitengeneze ili uweze kuepuka tabia za magomvi. Haya ndio nilio nayo kwa leo, kwamba uhusiano wenye afya ni uhusiano unaozingatia mambo kadha wa kadha, na haya saba ni moja ya yale ambayo nilikuambia. Kumbuka nimekuambia mawasiliano yawe ya wazi, upende na kumheshimu yoyote, using'ang'anie kuwa mkamilifu, lakini jitahidi kuwa sahihi. Lakini pia ukiumizwa, samehe na kuachilia, hata kama huyo mtu hajui kama amekosea. Samehe na kuachilia hata pasipo yeye kuomba msamaha. Samehe na kuachilia ili udumu katika utu wako wa ndani ukiwa umetulia na ukiwa unaendelea na mahusiano mazuri. Lakini usiseme sawa kitu ambacho sio sawa, nimekuambia pia. Lakini uwe mwenye kufikika, usitengeneze ukuta. Lakini pia jambo la saba, epuka tabia za magomvi. Karibu tena siku nyingine. Asante.